Festival Director, Mr. Amin. I hope you all understood what he had to say to us. If you have any question, you can keep them for later. Maswala yote tutajibu baada ya shughuli yetu. Now I would like to welcome CEO again to conclude the ZIFF program with some COVID protocols that we're going to have for ZIFF. Karibu.
Asante sana Aisha. Samahani tena, lakini ilikuwa ni muhimu sana kwetu sisi kuzungumzia juu ya ZIFF pamoja na COVID. Mwaka huu kama mnavyofahamu, tuna tatizo la COVID na sisi hatutaki kurudi nyuma, tutatambua kwamba hili ni tatizo kubwa ambalo liko mbele yetu. Kwa hiyo katika kila atakayekuwa anaingia katika jumba la maonyesho pale Ngome Kongwe au katika chumba chochote cha maonyesho, itakuwa lazima wakati wa kuingia awe amevaa barakoa. Akishaingia, kwa sababu atakuwa amekaa katika sehemu ambazo zinampa nafasi, hapo anaweza kuondoa barakoa, lakini kuingia ndani lazima atoe barakoa, na kabla hajaingia atanawa pale na atapata nafasi pia ya kutumia sanitizer. Na wakati amekaa ndani, tutakuwa tunapitisha sanitizer ili watu ambao labda umeshika kiti ambacho kilikuwa kina matatizo, basi uweze kusafisha, ili tuweze kuhakikisha kwamba watu wote wanakuwa na hali ya usafi na pia hali ya afya njema. Lakini ukiacha hivyo kwamba kila baada ya saa 2 za kutumia chumba, chumba kile kitakuwa kinafunguliwa upya, watu wanatoka, tutakaa kwa nusu saa kile chumba kisiwe na binadamu, ili kuhakikisha kwamba hewa inazunguka. Lakini sio tu hilo, kila chumba kitakachokuwa kinaonyesha filamu kitakuwa na nafasi ya kuonekana kwa nje. Kwa hiyo kutakuwa na madirisha ambayo yote yatakuwa wazi. Kile chumba ambacho hakitakuwa na madirisha namna hiyo, basi kitakuwa na air condition, na kwa maana hiyo hewa itakuwa inazunguka. Lakini vile vile kila baada ya masaa 2 tutakuwa tunasimama, tunaacha chumba kinakuwa wazi ili hewa iingie, na baada ya hapo tunaendelea na maonyesho ya filamu. Hilo ni jambo ni muhimu sana. Nataka tukazie hilo kwamba janga la COVID ni janga muhimu la kutilia mkazo na tusianze kurudi nyuma. Sasa ni wakati wa wote kushikilia kwamba tunataka tamasha hili liende kwa hali ya nzuri, na bila shaka tunachotambua ni kwamba tunao wajibu wa kujilinda sisi wenyewe na kuwalinda wenzetu. Kwa hiyo tukumbukane, jilinde wewe ili mwenzako akulinde, ili sote tujilinde. Njoo kwenye tamasha, kwa sababu sisi tuna uhakika kwamba tutakulinda na hili janga la COVID. Asanteni sana.
Okay, Professor, this is your job too. I think you have to welcome our EU representative, Mr. Simon, to address the audience. Thank you.
Asante sana, ladies and gentlemen, habari zenu. Jina langu ni Simon van den Broeke. I'm here on behalf of the EU ambassador to Tanzania. Let me start by saying that we feel very privileged to be partnering with the Zanzibar International Film Festival. We really believe that this festival showcases the range and dynamism of African films and storytelling. The support we feel privileged to provide is also supported by the embassies of Belgium, Germany, and Italy. Culture is everywhere in our lives, whether it's in the form of music, dance, cinema, television, sculptures, literature, or theater. Culture really feeds our imaginations and inspires our daily lives. Cultural heritage, protecting cultural heritage can also contribute to define what it means to belong to a society and promote historic places like Zanzibar. The festival is a multidisciplinary cultural event. We heard about all the different, very varied activities that will take place. It is aimed at fusing together diverse artistic expressions and forms, offering a very wide range of entertainment, educational platforms, and networking opportunities for professionals and audiences from all over the world. Culture matters for sustainable development, and it is an essential component Of the partnership between the European Union and the Organization of the African, Caribbean and Pacific States. This commitment of both these organizations is visible in the different components, so sorry, support mechanisms for cultures that were developed jointly over a number of years. Just to give an example, the ACP Cultures Plus program has supported creative industries with over 23 million euros of funds. It helped create almost 4,000 jobs and strengthened the capacities of 8,000 professionals. Thanks to the program, filmmakers and producers have greater opportunities to benefit from technical support and access to international networks for the distribution of their works, including in the European market. By doing so, we believe we support sustainable value chains in the audiovisual sector locally, but we also help the sector to be part of global value chains. And by bringing African products to European audiences, excuse me, we also
So, yani nashukuru sana na this is a very, very big dream come true. Kwa hiyo asanteni. So kama alivyoeleza awali, mi ndio director wa filamu ya Binti, lakini pia kuna producers wawili wengine ambao pia ni wanawake ambao wanaitwa Alinda na Angela Ruhinda. Na Binti inahusu maisha ya wanawake wa hapa hapa nyumbani wa Tanzania. Mabinti wenyewe wako wanne na waigizaji ambao wamecheza hizo characters wanaitwa Godliver Gordian, Helen Hartman, kuna Bertha Robert na pia kuna Magdalena Munisi, na kila mmoja anaelezea upande wake wa maisha yake kama mwanamke hapa Tanzania. So we're just excited kwa kweli to open this film festival as women filmmakers, and it's a film about women's lives, so it's a very big deal to us. So asanteni sana. Nashukuru sana.
Asante sana, Seko, for that short and clear introduction about the film. I hope you're all excited to watch it at the opening of Zanzibar International Film Festival 2021. And now I would like to welcome other filmmakers who are in the audience with us. Kwa nilimuona filmmaker kutoka filamu ya Decision. Karibu, karibu sana. Dakika 2 upate introduce filamu yako na wewe. Makofi kwa Decision, the film.
Habari ya mchana mabibi na mabwana, nina furaha kuwepo mahali hapa na pia nachukua nafasi hii kuwashukuru ZIFF timu nzima kwa kuweza kutupatia nafasi kupata filamu yetu kuchaguliwa kuingia ZIFF. Hasa kwa sisi wanawake ni jambo zuri na tunaonyesha kwamba tunaweza, kwa sababu ni muda mrefu sana tumekuwa tukisikia ZIFF na imekuwa ikiendelea, lakini tulikuwa hatujatengeneza filamu ambayo tulikuwa tunafikiria ina kiwango cha kuingia ZIFF. So wakati huu tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupatia hiyo nafasi na tukaweza kuipeleka na ikapata nafasi ya kuchaguliwa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Niko hapa peke yangu, lakini na pacha mwenzangu ambaye tumefanana sana. Akisimama hapa ni sawa, namuita ni kioo changu kwa sababu tumefanana na hatuna tofauti. Tunaitwa Mroni Twins Entertainment, kampuni yetu ambayo imetengeneza filamu ya Decision ambayo inazungumzia maisha ya mwanamke kwenye ndoa. Walikuwa na changamoto ya kupata mtoto na mume wake, lakini kutokana na changamoto zote ambazo zilikuwepo, na hasa wanaume, unajua wenzetu ni rahisi kama mwanamume ndani ya ndoa hakuna mtoto, wanaangalia upande wa pili. Lakini waliweza kusimama pamoja na wakaweza kuchukua mtoto ambaye ni bi mdogo, ambaye walikuwa wamekubaliana mkataba kwamba atawapatia mtoto, lakini alitaka kujichukulia mke na mtoto na mume, lakini mwisho wa siku waliweza kufanikiwa na kukaa na mtoto wao kama wanandoa. Kwa hiyo inaonyesha changamoto kwenye ndoa, mke na mume mnatakiwa kusimama, kwa sababu mlikula kiapo, si kwamba inapotoka changamoto basi kila mtu anaangalia njia yake. Asanteni sana.
Sana jamani, mmesikia maneno ya mafupi, na mkitaka kuona hiyo filamu mnakaribishwa Zanzibar, masaa 2 tu au kwa ndege dakika 7 tu ushafika. Karibuni sana. Sasa hivi ningependa kumkaribisha filmmaker wa Shujaa. Nimemtafuta, ningependa tu kujua kama yupo, ndio naweza kumpa dakika 2 naye kuzungumza. Aliconfirm kwamba atakuja lakini sijamuona. I take it kwamba hajaja. Okay, sawa. Kama ni hivyo, ningependa kurudisha kwako CEO, watu unataka tujue kuhusu MPA. Give us a bit of brief about the MPA program for ZIFF, and then we'll continue with the last segment of our press conference. Thank you very much.
Asante sana. Kama mnavyofahamu, kila mwaka tunakuwa na jukwaa la mambo ya muziki, na ZIFF imekuwa na tabia ya kuwaleta wale wanamuziki nguli ili kuweza kujionyesha pale katika jamii ya Zanzibar na kuburudisha, lakini hasa kuonyesha sanaa zao. Mwaka huu kwa bahati nzuri tumekuwa, au tuseme nzuri au mbaya, tumekuwa na tatizo la kwamba kwa sababu ya COVID hatukupata nafasi ya kuweza kutaka kuonyesha filamu, kuonyesha muziki mwingi zaidi kwa sababu ya kupunguza msongamano wa watu wakati wa tamasha. Sasa tulichofanya, tumeamua kufanya muziki katika siku tatu tu za tamasha. Kwa hiyo siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ndio tutakuwa na muziki. Siku ya Ijumaa tunategemea kuwa na kundi maalum la ma DJ ambao watashindana pale, ndio itakuwa siku yao. Siku ya Jumamosi ndio siku ambayo tunapigia kelele sana, kwa sababu tumemwalika msanii ambaye tunadhani yeye kwa mazingira ya sasa na ya baadaye tunadhani atafika mbali sana kwa jinsi ya sanaa yake anavyoikuza na jinsi anavyotazamwa na wasanii wenzake. Huyu ni msanii anayeitwa Mbosso, wote mnamfahamu, na tulikuwa tukimtegemea kuwepo hapa, lakini kwa bahati mbaya nadhani ameshindwa kutokea. Kwa hiyo hatutachukua muda mrefu kupoteza muda kuanza kuulizana yuko wapi. Tunajua ni kwamba ukitaka kumuona Mbosso fika Jumamosi tarehe 24 kuanzia saa 4 mpaka saa 8 usiku atakuwepo pale Ngome Kongwe kuburudisha na kuonyesha hasa sanaa yake inakwenda wapi. Siku ya Jumapili tunachotegemea kukifanya ni kuwaita wana Zenj Flavor, wapiga mziki wa Zanzibari peke yao ndio watakaoingia katika jukwaa la ZIFF siku ya ufungaji na siku ya utoaji tuzo za ZIFF, hiyo siku ya tarehe 25. Kwa hiyo tunakaribisha sana wote mtambue nafasi ya ZIFF na nafasi inayotolewa kwa ZIFF kama jukwaa la muziki. Karibuni sana, nashukuru.
Asante sana. So last but not the least, we'd like to talk about the people who make it possible. With the support and sponsorship, we're able to do the festival. Nazungumzia wadhamini wetu, tunataka tuwape asante specifically kama mnavyoona pale nyuma. Kwa hivyo ningemkalisha tena CEO azungumzie kuhusu wale key sponsors wetu na supporters wetu, Friends of ZIFF, ambao wanatuwezesha sisi kuendesha tamasha. Karibu Joseph.
Asante sana. Kusema kweli, hiyo ni kazi ambayo ningependa kuizungumzia kirefu sana, lakini itachukua muda mfupi sana.